Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu ambao mnafuatia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena Mungu ametuamsha salama, na naomba tuende katika neno lake ambalo litatuongoza na kutusaidia katika siku ya leo, kutoka kitabu cha Zaburi sura 12 na mstari wa 5. Biblia inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Narudia kusoma tena, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Haleluya. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Mungu wetu katika asubuhi ya leo anaongelea habari ya namna ambavyo yuko tayari kutetea mtu ambaye yupo katika hali ya shida, hali ya uhitaji, hali ya kuonewa. Niko hapa asubuhi ya leo kutia moyo mtu. Natumaini kabisa katika Bwana Yesu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana umeonewa ukaonekana kama huna mtetezi kwa namna zote. Wanadamu wamekuonea, lakini na shetani amekuonea. Shetani amekuonea magonjwa, amefunga vitu vyako vingi. Maisha yako yameonekana kama ni maisha yenye bahati mbaya, maisha yenye mkosi, kwa sababu hayana jambo linalofanyika likafanikiwa, hayana jambo linalotendwa likafika mwisho, hayana maendeleo. Jitihada ni nyingi, lakini zisizo na matokeo, kwa sababu ya roho ya kuonewa. Adui amekuonea, na imekuwa ni mpango wake wa siku zote. Imekuwa kama anakufuatilia. Hata ungeondoka ukaenda mji mwingine au mkoa mwingine, bado anakufuatilia. Inakuwa kama ni kwamba ni andiko liko juu au ni lebo iko juu ya kichwa chako au juu ya uso wako, kwamba kila unapofika watu wakuonee, shetani akuonee, mazingira yakuonee, watu wakusingizie, watu wakufanyie vituko na vitimbwi, maadamu tu kwamba unaonewa kila eneo, kuanzia katika ulimwengu wa roho mpaka katika ulimwengu wa mwili unaonewa, kuanzia kwa wanadamu na hata kwa nguvu za giza, kuanzia kwa familia mpaka hata kwa watu wasiokujua. Hali ya kuonewa ni jambo ambalo limekufuatilia kila wakati na kila eneo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anakupa kushinda na ana agenda na maisha yako, anakukumbuka, anakuona. Kila jambo linaloenda kwenye maisha yako Mungu analiona, na nyakati hufika ambapo Mungu anakomesha mateso na maonevu. Mungu anasema katika maandiko ya asubuhi ya leo tuliyosoma kwamba sasa nitainuka. Nitainuka kwa sababu ya yule anayeonewa. Nitainuka kwa ajili ya yule wanayemfyonya. Nitainuka kwa ajili ya yule aliyemhitaji. Mungu ameahidi kuinuka. Inawezekana siku hii ya leo ikawa ndiyo siku yako ya muujiza. Inawezekana siku ya leo ikawa ndiyo siku ile uliyokuwa unaingoja. Umefanya maombi mpaka umeacha kuomba kwa sababu umeona kuomba hakuna faida. Umemwabudu Mungu mpaka umewaza kuacha kumwabudu Mungu kwa sababu kumwabudu Mungu hakuna faida. Umekuwa mvumilivu ukangoja mpaka umeona kungoja nako hakuna faida, wala kuwa mvumilivu hakuna faida. Lakini Mungu anasema katika ujumbe wa asubuhi ya leo, anasema sasa nitainuka. Nitainuka kwa ajili ya watu kadhaa. Mmoja anayeinuka kwa ajili yake ni yule ambaye watu wanamwonea, yule anayeonewa. Nainuka kutetea anayeonewa. Nainuka kupiga vita kwa ajili ya anayeonewa, kumwinua yeye anayeonewa. Nainuka kufanya haki kwa ajili ya yeye anayeonewa. Nainuka kutenda muujiza kwa ajili ya yeye anayeonewa. Nainuka kuponya yule anayeonewa. Nainuka kwa msaada wa yule anayeonewa. Lakini mtu wa pili Mungu anamsemea, anasemea mtu mhitaji.
Mtu ambaye hali ya uhitaji ni kubwa na amekosa njia na mapito ya kupita ili kwamba aweze kupata haja za maisha yake, yale anayoyahitaji. Maisha ya uhitaji yamekuwa kama ndiyo fungu lake, yamekuwa kama ndiyo amepangiwa kuyaishi, maisha ambayo hakuna anachokitaka akakipata, kila anachokihitaji bado anakitafuta na hawezi kukipata. Jitihada anafanya lakini hazizai matunda. Kwa hiyo hali ya uhitaji, uko wa kifedha, uko wa chakula na uko wa mavazi, uko wa maisha kwa ujumla, uhitaji umezunguka kila eneo. Hakuna ambapo anafanikiwa, kwa sababu hali ya uhitaji imemwandama, imekuwa kama ni laana ambayo inatembea juu ya maisha yake, imekuwa kama ni laana inamfuatilia atokapo na aingiapo. Wakati kwa wengine maandiko ni sahihi na yanafanya kazi kama alivyoandikwa kwamba utokapo utabarikiwa na uingiapo utabarikiwa, wapo mjini utabarikiwa na wapo mashambani utabarikiwa. Lakini kwa mwingine imekuwa wapo shambani umelaaniwa, utabaki mhitaji, na hata ukienda mjini uhitaji hautaisha, utaendelea kuwa mhitaji. Utokapo utakuwa mhitaji na urudipo pia utakuwa mhitaji. Kila eneo ni mhitaji, kwa sababu hali ya uhitaji, hali ya kutopata unachohitaji, hali ya kutopata unachotaka ni hali imekuwa kama imekuandama na imekung'ang'ania. Mungu asubuhi ya leo anasema sasa nitainuka kwa ajili ya mhitaji, kwa ajili ya hao watu wawili, yule anayeonewa na yule ambaye ana uhitaji, ni muhitaji, anasema nitainuka. Na kwa ajili ya mtu mwingine tena, yule wanayemfyolea, wanayemfyonya, yani maana yake yule ambaye wanamchukia, yule ambaye watu wanamwazia mabaya, watu wanamsagia meno, wanamchukia pasipo sababu, wanamchukia hata kama hajakosea, wanamchukia hata kama hakuna baya ametenda, wanamchukia kuonekana kwake tu, wanamchukia kwa kila analofanya. Hata analofanya linachukiwa na yeye anachukiwa. Wako watu wa namna hiyo, analosema linachukiwa, yeye mwenyewe anachukiwa, analotenda linachukiwa, kila anakokwenda anachukiwa. Sababu za kuchukiwa hazijulikani. Kwa nini anachukiwa hawezi kueleza. Hata kabla hajakosea, hata hivyo anachukiwa. Hata kabla hajasema anachukiwa. Inakuwa kama ni sura yake tu inachukiwa, muonekano wake tu unachukiwa, kutoka kwake na kuingia kwake ni kuchukiwa. Anachukiwa kila eneo. Akiolewa anachukiwa na yeye aliyemoa, akioa anachukiwa na yeye ambaye wameoana. Kuna kuchukiwa kwa kila jambo. Hata angeenda kazini anachukiwa, akibadilisha kazi afanye kazi kwingine bado anachukiwa na huko pia. Akibadilisha biashara akatoka eneo moja la biashara aende labda aanze upya kwingine, na huko anakoenda tena wanamchukia, hawajawasiliana. Hakuna aliyewaambia ana tabia mbaya, hakuna aliyewaambia ni ni mwizi au hapendi watu, hakuna aliyewaambia, lakini naturally wanamchukia. Toka mtaa mmoja kaenda mtaa mwingine, akahama nyumba, wanamchukia na huko kama walivyomchukia alikotoka. Wapo watu wa hivyo. Shetani amekuwa kama amewawekea doa ambalo halionekani kwa jicho la nje, lakini wanalo, wanatembea nalo, wanaishi nalo. Kukosa kibali, kukataliwa, kutokupendwa ni jambo linaambatana nao kila mahali wanakokwenda. Bwana asema asubuhi ya leo kwamba na kwa ajili ya hao nao ninainuka, wale wanaofyolewa au wanaosonywa kila eneo, wanaofyonywa kila eneo, anasema kwa ajili ya hao nao ninainuka. Kwa hiyo ni makundi matatu asubuhi ya leo Mungu anaongelea walio na uhitaji, wahitaji, lakini wanaoonewa na wanaofyonywa. Anasema hao nainuka sasa kwa ajili yao, ili ya kwamba nipate kuwatetea, nipate kuwapigania, nipate kuwabariki, nipate kukutana haja zao, nipate kukutana mahitaji yao. Na inawezekana poongea asubuhi ya leo huyo mtu ni wewe. Fungu mojawapo kati ya hayo ambayo Bwana ameyasema katika maandiko haya limekuangukia wewe.
Ninaomba umwamini Bwana, naomba uamini neema ya Mungu. Kwa wengine ni nguvu za giza, ni shetani aliamua kuwaonea tangu kuzaliwa kwenu. Shetani amewafuatilia, nguvu za giza zimewafuatilia, zimekuwa nyuma yenu, sipate chochote, sifanikiwe kwa lolote, sipenye popote. Nguvu za giza zimewafuatilia, hakuna sababu nyingine. Ulizaliwa kama wanadamu wengine, unaishi kama wanadamu wengine, lakini maisha wanaofanikiwa wanadamu wengine, wewe unatafuta upate. Pale wenzako wanapata, wewe unakosa. Pale wakienda wanapata kibali, wewe unakataliwa. Hakuna sababu, hakuna kosa, hakuna ugomvi. Wengine wakija wanakupita, wewe unabaki hapo hapo. Wakijaribu kuendelea, wanaotoka nyuma wanaendelea, na wewe unabakia pale pale. Sababu za kubakia pale pale wala si uzembe. Unajitahidi kwa kadri uwezavyo, unajitahidi, unatumia nguvu zako zote, lakini hakuna kinachokwenda, kwa sababu shetani amekuonea, ulimwengu wa roho umekuonea. Shetani amekupangia hayo ili ya kwamba akukandamize, mwisho akuangamize, mwisho wake uwe kuangamia. Lakini yuko Mungu aliyekuumba ambaye hajakupoteza katika agenda zake. Anakujua tangu kuzaliwa, anajua tangu kabla hujaingia katika tumbo la mama yako, anakufahamu, anakujua, anakujali, uko kwenye hesabu yake. Ni kwa ajili yako Yesu alikuja, ni kwa ajili yako Yesu alionewa ili kwamba usionewe. Yesu alipigwa ili kwamba usipigwe. Yeye alikataliwa ili kwamba wewe usikataliwe. Yeye alikufa ili usife. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hebu inua moyo wako sasa, ushangilie katika Bwana na si kwa wanadamu, na macho yako uyaondoe kwa wanadamu, uyaondoe kwenye nature. Nature imekuonea, wanadamu wamekuonea. Sasa ondoa macho yako kwa nature au hali ya asili, bahati na majaliwa, ondoa huko, njoo kwa Mungu, elekeza moyo wako kwa Mungu, rudisha imani yako kwa Mungu. Yeye anayeinuka kwa ajili ya walioonewa, anayeinuka kwa ajili ya walioteswa, wanaofyonywa, watu ambao wamekataliwa, watu ambao ni wahitaji isivyo sababu. Mungu wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi ana agenda na wewe katika siku ya leo. Leo Mungu anakufanyia mwanzo mpya, na ni siku ya mwanzo mpya kwa maisha yako. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Mungu akupe neema. Na kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo, nataka kusimama katika mamlaka nilionayo katika Kristo Yesu, kutangazia roho zilizokuonea katika mamlaka ya jina la Yesu zikuachie, kutangazia mapepo yaliyokufuatilia, laana zilizokufuatilia zikuachie kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nayo nafasi katika Bwana kama mtumishi wa Mungu kutangaza ya kwamba mahali ulikuwa unakosa sasa upate katika jina la Yesu. Kama yule mtu ambaye alisema sina mtu, kumbe mtu yupo. Wanadamu hawakuwepo kwa ajili yake, lakini Yesu alikuwepo kwa ajili yake. Yesu alipokuja kumwona akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akasema ndiyo, lakini sina mtu wa kunitia birikani. Unataka nikwambie, mahali huna mtu una Mungu. Mahali huna mtu yuko Yesu. Yuko Yesu kwa ajili yako. Baada ya miaka 38 Yesu alitokea. Na mimi najua haijalishi imechukua miaka mingapi, baada ya miaka hiyo ambayo imekwisha kupita, Yesu ametokea kama ambavyo ametokea kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wako waliochukiwa bila sababu, watu kama Yusufu ambaye alichukiwa na ndugu zake pasipo sababu na pasipo kosa, akasingiziwa na Potifa na mkewe pasipo kosa, pasipo sababu. Lakini yuko Mungu ambaye akiwa katika gereza alitokea. Leo ni siku ya kutokewa kwako, ni siku ya Mungu kutokea kwa maisha yako, ni siku ya Mungu kukutokea katika hali ambazo kwa muda mrefu umeteswa katika hizo, adui amekuonea. Leo Mungu atokee na anatokea kwa ajili yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Weka mkono wako kwa redio au kwa chochote ambacho unakitumia kinachokuletea mawasiliano kwa mtandao. Na mimi nataka kuombea Mungu akufungue. Jehova ambaye mimi ni mtumishi wako, nimenena maneno haya ya imani kubwa sana kwa ajili ya watu ambao wapo na wamekuwepo, wengine miaka mingi wamelia, hakuna aliyesikia kilio chao, wameita, hakuna aliyeitika, wametafuta, hawakuona.
Mungu, asante kwa sababu leo ndio siku ya kuitikiwa, leo ndio siku ya kuijiliwa, leo ndio siku wataona walichotafuta hawakuona, katika jina la Yesu. Nami nasimama kwa nguvu zilizokuwa zimezuia na kupinga, ziachilie zitoke mbele yao. Kizuizi kilichokuwa mbele yao kiondoke na kipisho katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Watu wako ukutane nao na watembelee kwa viwango vipya. Nasema asante na kubariki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa najua imekuwa. Nataka nikuambie kwamba sasa tembea kifua mbele. Mungu niliyemwomba kwa ajili yako amesikia, na kuna jambo jipya limetokea leo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako ambalo utaona katika udhihirisho halisi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.